Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena, karibuni tena wapendwa katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho nilikipatia jina Matengenezo katika Mfumo wa Kanisa, na leo tupo sehemu ya 24. Leo tupo sehemu ya 24 katika somo hili. Nataka nikwambie hivi, na watu watauliza sasa, matengenezo katika mfumo wa kanisa. Mifumo ya makanisa ya leo imepotoka. Sio yote, baadhi imepotoka. Na ukigundua kwenye mfumo wa kanisa uliopo, haya mambo ninayozungumza hayafanyiki na wala hayafuatwi. Chomoka mapema uhame, maana sisi hapa tunadili na kweli zote. Yaani hatuachi kitu. Kila kitu lazima tunakiweka wazi. Tumeona tunaweka wazi mambo ya uungu, tunaweka wazi mambo ya ubatizo, yaani kila kitu hapa tunakiweka wazi, lazima tatuachi kitu. Maana maandiko yanasema hivi, atakapokuja huyo Roho atawafundisha awatie kwenye kweli yote, sio nusu nusu. Na kupatia fungu, ukisoma Yohana 16 fungu la 23 utapata, fungu la 13, sorry, fungu la 13 utapata hicho kitu. Sasa utanielewa baadaye. Utanielewa baadaye. Anasema wachungaji na watendakazi wote wanapaswa kumtanguliza Kristo. Anasema chunguza na ujifunze kwa Kristo. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumepiga magoti mbele zako, mimi na mpendwa mtazamaji ambaye ananifuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Baba, nakusihi unitakase na umtakase pia mtazamaji na msikilizaji wangu. Yesu, tubadilishe tabia zetu na mienendo yetu. Tusije tukawa tunawahubiria wengine alafu tukaja kuwa watu wa kukataliwa. Tutie nguvu Kristo, utuwezeshe tuishi tukikupendeza wewe. Asante kwa kuwa umesikia. Tunaamini uko pamoja nasi hata sasa, umetusaidia. Jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu. Amina. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana popote pale mlipo, karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Anaeli Thefini Kabona, ni mwinjilisti lakini pia mchungaji katika kanisa la saa 11. Tuna makundi huko tunayahudumia. Kwa hiyo endeleeni kutuombea sisi watendakazi vijana, tuna majaribu mengi. Shetani anajizatiti kuharibu huduma zetu, lakini tunaamini ya kwamba maombi yenu na maombi yetu Tutashinda zaidi ya kushinda, maana Yesu alikwisha kutushindia. Karama hizi hatupaswi kuzificha wala kuzizika. Karama yako iseme, uiweke wazi, watu watambue huduma yako, ili kwamba hata mbinguni ukichapwa viboko usije ukasema kwamba mimi hii ilikuwa sio karama, ilikuwa ni karama yako, ni kuifanyia kazi. Kwa lazima uifanyie kazi karama yako. Mpendwa mtazamaji unayenifuatilia, karibu tuendelee na somo letu ambalo linaitwa Matengenezo katika Mfumo wa Kanisa. Leo tupo sehemu ya 24 na kipengele ni kile kile ambacho tulikuwa tunakiona katika somo la 20 sehemu ya 23. Tuliangalia namna ambavyo wachungaji wamezoea kukopi vitu kama kasuku. Yaani anachokihubiri mchungaji fulani, anachokisema, kauli mbiu, yani mionekano yake, tabia zake, kila kitu unataka kukopi tu, kopi tu. Una kitu chako unique ambacho Mungu amekuwekea, kidhihirishe, ukiheshimu kwamba kinaweza kikabadilisha watu huko. Usikopi kopi tu kwa sababu umemwona mchungaji fulani anahubiri sana vizuri, alafu unaanza kukopi. Mungu atusaidie sana. Tunaendelea leo na kipengele kingine, anasema hivi: wachungaji na watendakazi wote wanapaswa kumtanguliza Kristo. Chunguza na ujifunze kwa makini kwa Kristo. Soma kitabu cha Mathayo 11 fungu la 29. Naomba tusome Mathayo 11:29. Biblia Takatifu inasemaje katika kitabu cha Mathayo? Mathayo 11:29. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu hiki cha Mathayo 11:29, anasema hivi, naomba nikusomee. Anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo watendakazi wanaoenda mbinguni lazima wajifunze kwa Kristo, maana Kristo alikuwa mpole, Kristo alikuwa mnyenyekevu wa moyo. Kristo alikuwa mpole na alikuwa mnyenyekevu wa moyo. Alikuwa mnyenyekevu wa moyo. Tuwe na nia iliyokuwa kwa Kristo. Soma Wafilipi 2 fungu la 5 utaona hicho kitu. Tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Wafilipi 2 fungu la 5. Biblia Takatifu inasema katika kitabu cha Wafilipi 2:5 anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Lazima tufikie hapo. Bila kufikia hapo hatujajua kwamba wewe ni Mkristo. Lazima Mkristo wa kweli awe na nia aliyokuwa nayo Kristo, awe na tabia aliyokuwa nayo Kristo. Yesu ametuachia kielelezo. Mnasemaje? Amina. Yesu aituachia kielelezo, tufuate nyayo zake. Petro wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza sura ya pili, ukurasa. Petro wa kwanza sura ya pili aya ya 21. Tumezoea kusoma nani vitabu vya shuhuda, kwa hiyo pendwa mtazamaji, samahani. Anasema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mufuate nyayo zake. Kama Kristo alikuwa muombaji, fuata nyayo zake. Kama Kristo alikuwa anasaidia wagonjwa, fuata nyayo zake. Kama Kristo alikuwa na upendo, fuata nyayo zake. Ndipo anasema hivi, ili wachungaji wawe na mafanikio katika kazi zao za Injili, lazima wamuige mchungaji mkuu ambaye ni Kristo. Anayekaa ndani ya Kristo, yani anayejiita mwanafunzi wa Kristo, anapaswa kwenda kama Kristo alivyoenenda. Anapaswa kwenda kama Kristo alivyoenenda. Yohana wa kwanza 2 fungu la 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu lile la 6. Yohana anasema hivi, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Lazima tuenende kama Kristo alivyoenenda. Lazima tuishi kama Kristo alivyoishi. Ili uwe mhubiri wenye mafanikio, lazima uhubiri unauishi maisha kama Kristo alivyoishi. Mhubiri wa kweli hashauriwi kujitahidi kuwa mhubiri mwerevu, mzungumzaji mashuhuri na mwenye ufasaha. Ameagizwa kuwa mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Hii utaipata katika kitabu cha This Day with God, yani leo na Mungu. This Day with God ni ukurasa wa 119. Utapata maneno hayo ya kwamba tumeitwa kuwa watendakazi pamoja na Kristo, alafu mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Anasema hivi katika hiyo TDG, anasema hivi ni TDG ukurasa wa ngapi? Nimekwambia ni ukurasa wa 119, 119, 119 utapata maneno hayo, utapata maneno hayo. Ngoja na mimi nisome hapa. Anasema hivi, mhudumu wa Injili hashauriwi kama kujitahidi kuwa mhubiri mwerevu, mzungumzaji mashuhuri na mwenye ufasaha. Leo wahudumu huko kwenye vyuo vyao wanashauriwa kwamba wawe watendakazi mahiri, wenye ufasaha, mashuhuri. Hapana, haujashauriwa hivyo na mbingu. Mbingu ina ushauri kwako leo wewe mchungaji. Mbingu ina ushauri kwako leo wewe mwinjilisti. Ushauri huo ni mhudumu wa Injili hashauriwi kama kujitahidi kuwa mhubiri mwerevu, mzungumzaji mashuhuri na mwenye ufasaha, bali ameagizwa ajitahidi kujionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, akitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, ambayo si ya dini, maana wataendelea sana katika uovu. Je, kila mjumbe wa Mungu atazingatia maneno haya? Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, na ikiwa wale wanaokubali jukumu la kuwasilisha neno la uzima kwa wengine hawafungwi nira pamoja na Kristo kila siku na kuinua mizigo yake na kujifunza kwa Yesu siku baada ya siku, ingekuwa bora kwao kutafuta kazi nyingine. Kama hutaki kujifunza kwa Yesu kila siku, kama hutaki kuwa kielelezo cha Kristo kila siku, kama hutaki kudumu katika uombaji, kama hutaki kudumu kutembelea ndugu jamaa na marafiki kuona changamoto zao na shida zao, alafu unajiita jina kwamba mimi ni mchungaji, ni bora ungeacha kazi ya uchungaji, ni bora ungeacha kazi ya uinjilisti ukaenda kufanya kazi nyingine. Huu ni mjumbe wa Mungu anasema, sio maneno yangu. Utayapata katika kitabu cha This Day with God, yani leo na Mungu, ukurasa wa 119, ama kitabu cha Pastoral Ministry ukurasa wa 190 paragraph ya kwanza. Lazima watendakazi wajifunze mfumo ambao Kristo anaukubali wa namna ya kuendesha kazi, wa namna ya kuendesha majukumu hayo ya kitumishi. Jifunze, sema jifunzeni tabia ya Kristo enyi wahudumu. Tunaitwa kujifunza tabia ya Kristo. Unaitwa kujifunza tabia ya Kristo. Nataka nikwambie kwenye hayo makanisa jina yaliyoacha ukweli, makanisa ya Jumapili yaliyoanguka na makanisa ya Waadventista kwa jina, haya hawawezi kufundisha mambo haya. Maana hii ni siri ya mafanikio. Leo wanafundisha kwamba siri ya mafanikio ni kuwa na PhD, siri ya mafanikio ni kuwa na diploma. Hapana, siri ya mafanikio ni kuwa karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu, ukipata Roho Mtakatifu na au elimu liko nako, hiyo ndio siri ya mafanikio. Hiyo ndio siri ya mafanikio katika kazi ya Mungu. Anaendelea kusema hivi, jifunzeni tabia ya Kristo enyi wahudumu. Ni katika Selected Messages book 3 ukurasa wa 187, kitabu cha 3 ukurasa wa 187. Utapata mambo hayo, utapata mambo hayo. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, maji ya uzima yanaweza kuchotwa kutoka kwenye chemchemi na bado hakuna upungufu wa maji.
Wahudumu wa Injili wangekuwa watu wenye nguvu kama wangemwekea Bwana mbele yao daima na kutoa muda wao katika kujifunza tabia yake ya kupendeza. Laiti kama wachungaji, laiti kama wahudumu wangempatia Bwana muda wa kukaa naye, kuzungumza naye, kujifunza tabia yake, wangekuwa na matokeo makubwa katika kazi zao za Injili. Wangefanya kazi kubwa sana kuliko ambayo imefanywa sasa. Ni kwa sababu hawajamjifunza Kristo, ni kwa sababu wamekuwa madimbwi. Unajua dimbwi anafaidika mmoja ama wawili, lakini chemichemi ikitoa maji ikayasambaza sehemu za mbali, katika mito sehemu za mbali, hakika itakuwa ni baraka kwa watu wengi sana. Wachungaji walitakiwa wawe mito ya kupeleka maji ya uzima sehemu mbalimbali, lakini wamekuwa madimbwi, wanakaa sehemu moja, ni kufanya kazi ya kufuatia maisha ya wengine, ni kufanya kazi ya kupambana na maisha yao, kutafuta utajiri wa dunia hii ili kwamba wapate ahueni katika familia ambazo wanazihudumia. Nataka nikwambie kwamba hizo gari ambazo unazipambania, hayo majumba ambayo unayapambania, unapambana kuyajenga, utayaacha hapa duniani. Yamekupotezea muda mpaka umekosa muda wa maombi, umekosa mpaka kiasi. Una nyumba moja unataka kuongeze nyingine tatu. Una gari moja unataka kuongeze mengine manne. Nataka nikwambie hayo magari utaacha duniani na utalia kilio cha mbwa. Kwa nini ulipoteza muda duniani ukashindwa kufanya majukumu ambayo mbingu ilikukabidhi uyafanye, ukafanya mambo yako? Ndicho ambacho wachungaji wa SDA wanalaumiwa na mbingu, ndicho ambacho wachungaji wa makanisa yaliyoanguka wamewacha ukweli, wanawalisha watu ujumbe ambao si kwa wakati wake. Ujumbe ambao unalishwa kwa washiriki, ukiufuatilia si ujumbe wa wakati, ujumbe wa kulealea dhambi, ujumbe wa kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Huo ujumbe bado ni kwa sababu hawajajifunza kwa Kristo ni namna gani wapeleke injili, waipeleke injili gani na kwa wakati gani. Kama wangekaa kwa Kristo wakajifunza, kusingekuwa na changamoto za namna hii. Ndio maana leo niko hapa kuweka wazi mambo haya ili mpendwa mtazamaji unayenifuatilia uweze kusikia. Hao wanaokuongoza ndio wanakukosesha, wakuongozao wakukoseshao. Wakukoseshao. Anaendelea kusema hivi, wahudumu wa injili wangekuwa watu wenye nguvu kama wangemweka Bwana mbele yao daima na kutoa muda wao katika kujifunza tabia yake ya kupendeza. Kama wangefanya hivyo, kusingekuwa na uasi, kusingekuwa na yeyote aliyetengwa na conference, kwa sababu kwa matendo yao machafu wameiaibisha kazi ya Mungu, na sababu kwa matendo yao machafu wameiaibisha kazi ya Mungu na kumfedhesha Yesu kwa dhamiri ama wazi. Anasema nguvu za kila mhudumu wa injili zitumike zisitumike kuelimisha makanisa yanayoamini kumpokea Kristo kwa imani kama mwokozi wao binafsi, kumpeleka katika maisha yao na kumfanya kuwa kielelezo chao, kujifunza kutoka kwa Yesu, kumwamini Yesu na kumwinua Yesu. Mhudumu anapaswa kutafakari tabia ya Kristo, anapaswa kutafakari ukweli na kutafakari juu ya siri za ukombozi, hasa kazi ya upatanisho ya Kristo kwa wakati huu ama patakatifu. Je, mambo haya ndiyo yanayofanyiwa kazi ndani ya makanisa? Ujumbe wa sanctuary ndio ambao unahubiriwa katika makanisa ya leo? Kumjua Yesu ni nani? Yesu ana sifa zipi? Yesu ana nafsi ngapi? Baba ni nani? Namna gani tushinde dhambi? Haya mambo watu hawajifunzi, na haya mambo watu wame sana makanisani kwao. Utayapata wapi bila kufuatilia watu ambao wanachimba ukweli kama hazina hiyo iliyostirika? Ndio maana nikakupa siri, huko uliko bado hapajakufaa. Yesu anatamani ujiunge na kundi hili, tuifanye kazi ya Mungu kusema ukweli ambao ulifichwa kwa miaka mingi, hasa kweli kuu za ukombozi, kweli za thamani. Nafikiri tuendelee. Anasema hivi, hebu Anasema sayansi ya wokovu inapaswa kuwa mzigo wa kila mhubiri, mada ya kila wimbo. Hebu anasema hebu ijulikane katika kila jambo. Narudia, sayansi ya wokovu inapaswa kuwa mzigo wa kila mhubiri, mada ya kila wimbo. Hebu imiminwe katika kila wimbo. The Voice in Speech and Song, kurasa wa 337. Yaani sayansi, mafundisho ya ukombozi yanapaswa kuwa wimbo wa kila mhudumu. Je, ndicho ambacho kinafanywa na makanisa ya leo? Ndio maana nimekuambia huko utokee, kwa maana haya ninayozungumza hapa utayaona kama ni mambo mageni, ni kwa sababu watu leo injili ambazo unakuta wanahubiri, wahubiri wengi wa leo injili wanaohubiri haijakamilika. Haya mambo usipoyazingatia kwenye ujumbe wako, bado hujakamilika. Nikakwambia hivi, huko kwenye makanisa yaliyoanguka hawawezi wakayazungumza haya. Hawawezi. Hata kama wakiyazungumza, hawawezi wakayazungumza kwa namna ambavyo mbingu zinataka. Anasema hivi katika kitabu cha The Voice in Speech and Song, kurasa wa 337, anasema hivi: sayansi ya wokovu inapaswa kuwa mzigo wa kila mhubiri, mada ya kila wimbo. Hebu imiminwe katika kila ombi. Hebu chochote kisiletwe katika mahubiri ya neno ili kuwa mbadala wa Kristo au kumwongezea kitu fulani. Hebu neno lake na nguvu za Mungu, jina lake, jina pekee alilopewa chini ya mbingu, litupasalo kuokolewa kwalo, na litukuzwe katika kila hotuba na kutoka Sabato hadi Sabato, na baragumu ya walinzi itoe sauti fulani. Kristo ndiye sayansi na anasema ndiye sayansi na uumbuji wa Injili, na wahudumu wake wanapaswa kushikilia neno la uzima, wakiwasilisha tumaini kwa wanaotubu, amani kwa wengine, anasema amani kwa wenye shida na kukata tamaa, na neema na utimilifu na nguvu kwa waaminio. Kwa hiyo masomo yetu tunayoyatoa ama neno tunalolihubiri linatakiwa lijengwe kwa Kristo. Linatakiwa limuinue Kristo. Neno lipate kumuinua Kristo. Sio kujiinua sisi, maisha yetu, tabia zetu na mienendo yetu, tumuinue Kristo. Kristo akionekana, sisi tutafichwa. Anaendelea kusema hivi, somo la uongofu ni muhimu kwa wasikilizaji. Ili utaipata katika Gospel Workers ukurasa wa 170. Somo la uongofu. Somo la uongofu na yenyewe pia ni la muhimu katika neno unalokuwa ukihubiri. Ni la muhimu sana, maana itawafanya watu kuongoka na kubadilika. Naomba nisome hiyo Pastoral Means, nisome ya 190 paragraph ya 3 nikusomee hapo. Anasema hivi: wahudumu wanapaswa kuielezea kweli kwa njia iliyo wazi na rahisi. Kwa njia iliyo wazi na rahisi. Anasema hivi, wapo miongoni mwa wasikilizaji wao wengi wanaohitaji maelezo ya wazi ya hatua zinazohitajika katika uongofu. Katika uongofu. Sasa hapa utaona nina kwa namna gani somo la uongofu ni la muhimu sana katika kanisa, ili kuwafanya wale ambao ni wasikilizaji waweze kuongoka na kubadilika katika tabia zao. Umati mkubwa wa watu hawana ufahamu zaidi juu ya hatua hii kuliko inavyodhaniwa. Na watu wengi swala la uongofu hawajalifahamu vizuri zaidi. Kama ambavyo mjumbe wa Mungu anasema kwamba hii ni imekuwa ni shida kwa makanisa mengi, swala la uongofu bado haijajulikana kwa namna ambavyo mbingu zinahitaji lijulikane, na watu watakapofahamu vizuri namna ya kuongoka kweli kweli, watabadilika na wataanza kuzaa matunda katika huduma zao, wataanza kuzaa matunda. Anasema hivi, miongoni mwa wahitimu kutoka chuo kikuu, wasemaji wenye umbuji Viongozi wa serikali wenye uwezo, watu wenye vyeo vya juu vya kutumainiwa. Kuna wengi ambao wametoa mamlaka yao kwa mambo mengine na wamepuuza mambo ya muhimu mkubwa. Watu kama hao wanapokuwa sehemu ya mkutaniko wa msemaji mara nyingi hukaza nguvu zote ili kuhubiri hotuba ya kiakili na anashindwa kumfunua Kristo. Haonyeshi kwamba dhambi ni uasi wa sheria. Hauweki kwa wazi mpango wa wokovu, lile jambo ambalo lingegusa mioyo ya wasikilizaji wake, ambalo lingekuwa ni kuwaelekeza kwa Kristo aliyekufa ili kuleta ukombozi ndani yao, ndani yao, yeye haligusi. Hapa anazungumzia wale watendakazi, wale ambao au kazi yao wamekuwa wakihubiri mambo yani mafundisho ya ndani ya kikanisa tu, mambo ya uongofu yanaachwa. Na hii shida ipo hata kwa wana matengenezo, nimeiona sana. Unakuta mambo ambayo yanahusu ukombozi wa Kristo yanaachwa, lakini mambo yanayohusu mambo ya unabii yanahubiriwa. Ni ya muhimu sawa, unabii ni wa muhimu, lakini unakuta wanahubiri unabii wanasahau mambo ya muhimu zaidi, ukombozi. Mambo ya ukombozi na ukombozi na yani ukombozi imeshikilia mambo mengi sana. Somo la ukombozi ni la muhimu. Na ndio maana hapa tunapokuwa tunahubiri mambo ya uungu na nini, wanakuwa wanaona kama vile tunapoteza muda, lakini haya mambo ni ya muhimu sana. Na watu wakimjua Kristo vizuri, wakajua namna alivyotufia, namna alivyotupambania, hawatoweza kujiingiza katika makosa. Yaani wataona dhambi kama kinyaa, wataona dhambi kama vile ni kitu fulani ambacho ni kibaya zaidi katika maisha yao, kitawafanya wapotee. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ni kwamba lazima wewe unapokuwa unasikiliza neno ambalo linatoka kwa mhudumu liwe na sifa hizi, na kama lina sifa hizo ambazo naendelea kutajia, hapo ulipo bado hapafai kuwa, haufai kuwa hapo, maana unapelekwa pabaya, unapelekwa kwenye uangamivu, unapelekwa kwenye uangamivu. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu ameweka wazi kwamba lazima watu masomo ya uongofu yahubiriwe, na masomo ya uongofu yatakapohubiriwa yataleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Lakini pia tukisoma kitabu cha TM 154 na 155, hilo swali limeelezwa pia. TM 154 na 155, hilo swala limeelezwa pia. Anasema hivi: je, ndugu zangu watachukua tahadhari kwamba hakuna, anasema hakuna utukufu unaotolewa kwa wanadamu? Je, watakubali kwamba Kristo anafanya kazi katika moyo wa mwanadamu na si wao wenyewe? Je, ndugu zangu wanaohudumu watamwomba Mungu peke yake katika maombi ya siri kwa ajili ya uwepo wake na nguvu zake? Usithubutu kuhubiri hotuba nyingine hadi ujue kwa uzoefu wako mwenyewe Kristo ni nini na nini na ni nini kwako. Usihubiri kwa watu we mwenyewe hujabadilika. Hubiri kwa watu umeshajifunza kwamba Kristo ni nani na kwako amekufanyia nini na Kristo kwako ni nini. Na utakapohubiri injili namna hiyo, injili ambayo wewe mwenyewe imeshakubadilisha, inakuwa ni rahisi kwa mwenzao kubadilika. Lakini unakuta injili za leo mtu anahubiri bado anafanya mambo ya ajabu sana. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba maneno yao myasikilize, lakini kwa mfano matendo yao msifuate, kwa sababu wao wanasema lakini hawatendi. Wanasema lakini hawatendi. Wanasema lakini hawatendi. Nje ya mimbari, miongoni mwa familia, ambapo uzoefu wenye utajiri na wa thamani zaidi hupatikana, na kwamba mhubiri anasema mhubiri hujifunza jinsi anavyoweza kulilisha kundi la Mungu. Hii utaipata katika Appeal and Suggestions to Conference Officers. Conference Officers ni ya 18. Anazungumzia kwa habari ya kazi ya nje ya mimbari. Unajua kazi ikifanyika nje ya mimbari inakuwa ni rahisi kujua changamoto za washiriki, na unapofanya hivyo inakupa namna ya kujua unawapatia wale washiriki fundisho gani ili kwamba uweze kubadilika. Unapata dawa, yani unapata ile dawa ni kwa namna gani utawasaidia, ni kwa namna gani utawapatia somo ambalo utawagusa nani mienendo yao wabadilike. Lakini Changamoto zote hizo utakutana nazo utakapokwenda kufanya huduma ya mtu na mtu, huduma ya mtu binafsi kwa mtu binafsi, nyumba kwa nyumba. Sasa katika hiyo appeal and suggestions to conference officers utaipata katika kitabu cha Pastoral Ministry, pia katika paragraph ya pili, maneno hayo utapata pia katika kitabu cha Pastoral Ministry 192 paragraph ya pili. Naomba nikusomee. Anasema hivi: ni katika kazi nje ya mimbari, miongoni mwa familia, ambapo uzoefu wenye utajiri na wa thamani zaidi hupatikana, na kwa mhudumu hujifunza jinsi anavyoweza kulilisha kundi la Mungu, akiona kila mtu sehemu yake ya chakula cha wakati wake. Ikiwa kuna aliyerudi nyuma, mchungaji anajua jinsi ya kuwasilisha ukweli kwa namna ambayo nafasi itasadikishwa. Kwa namna ambayo nafasi itasadikishwa. Anasema hivi, anaendelea kusema na kwamba mhudumu hujifunza jinsi anavyoweza kulilisha kundi. Utakapokwenda huko kwa huduma ya mtu mmoja mmoja, utajua jinsi ya kuweza kulilisha kundi chakula kinachofaa kwa wakati wake. Lakini pia anaendelea kusema hivi, anaweza kulilisha kundi la Mungu akitoa kila mtu sehemu yake ya chakula kwa wakati wake. Ikiwa kuna aliyerudi nyuma, mchungaji anajua jinsi ya kuwasilisha ukweli kwa namna ambayo nafsi inasadikishwa. Atawaacha wale 99 na kumtafuta kondoo aliyepotea. Lakini mchungaji asipowatembelea kundi lake, hawezi kujua hali yao, hajui ni kweli zipi za kuweka mbele yao wala ni nini kinachofaa kwa habari yao. Na kinachofanya hata injili za leo zisiwe na nguvu, mtu anahubiri miaka na miaka, miezi na miezi, hajui changamoto za watu ziko vipi na utapata nini cha kuwapelekea wengine. Kwa hiyo utakuta hii nayo pia ni changamoto ambayo inasumbua katika makanisa mengi yaliyopo leo na watu wamekubali. Lakini pia katika kitabu cha Act of Apostles ya 34 ukurasa wa 362 mpaka 365 paragraph ya pili ni ya Kiingereza. Act of Apostles sura ya 34 utapata mambo hayo. Act of Apostles sura ya 34. Act of Apostles sura ya 34, mjumbe wa Mungu anasema hivi. Ninasoma, anasema hivi. Hii ya Kiswahili ni ukurasa wa 53. Paragrafu ya kwanza anasema Mwokozi alikuwa akitembelea nyumba kwa nyumba, akiwaponya wagonjwa, akiwafariji waliokuwa waombolezaji, akiwapoza waliokuwa kwenye dhiki na kuwatakia amani wa wasiokuwa na furaha. Alikuwa anawabeba watoto wadogo mikononi mwake na kuwabariki na kusema maneno ya faraja na tumaini kwa akina mama waliokuwa wamechoka. Kwa upendo wa upole usiotindika alishughulikia kila aina ya shida na mateso ya mwanadamu. Hakuwa anafanya kazi kwa ajili yake mwenyewe, Isipokuwa alikuwa anawahudumia wengine. Alikuwa mtumishi wa wote. Kilikuwa ni chakula na kinywaji chake kuwapa tumaini na nguvu watu wote aliokuwa nao. Anasema walipokuwa wakisikiliza ukweli uliokuwa unatoka kwenye kinywa chake ulitofautisha. Anasema ulitofautisha. Walipokuwa wakisikiliza ukweli uliokuwa unatoka kwenye kinywa chake ulikuwa tofauti na mapokeo na mafundisho yaliyokuwa yakifundishwa na walimu wao wa dini. Nimekuambia ukiwa na Kristo ukafata kieleo cha Kristo, hata neno lako litakuwa tofauti na maneno ambayo wanahubiri au viongozi wako wa kidini. Hii ni kama Kristo alivyokuwa anafanya. Anasema hivi, walipokuwa wakisikiliza ukweli uliokuwa unatoka kwenye kinywa chake Ulikuwa tofauti na mapokeo na mafundisho yaliyokuwa yakifundishwa na walimu wao wa dini. Tumaini lilichipuka katika mioyo ya wanaume na wanawake. Kwenye mafundisho yake kulikuwa na upekee ulioliweka neno lake mioyoni mwao kwa uwezo unaogusa. Kwa hiyo mafanikio ya Kristo kutoa neno linalogusa ni kwa sababu alikuwa na ukaribu na mbingu. Watendakazi watakaokuwa karibu na mbingu watakuwa na mafanikio. Hivi wachungaji, enyi wachungaji, mnategemea kupata mvua ya masika kwa hali hiyo mlionayo? Tunategemea kupata mvua ya masika kwa hali tulionayo? Tukiendelekeza hali hii ya upofu wetu wa kiroho, tutakosa mvua ya masika. Ni kwa sababu ya udhaifu wetu, ni kwa sababu ya upungufu wetu wa imani. Narudia tena, ni kwa sababu ya upungufu wa imani wa watendakazi. Na ndiyo maana hata injili zao zinakuwa hazina nguvu ya kubadilisha tabia na mienendo ya watu. Kama ni dhambi, tunaendelea kama kawaida, uovu kama kawaida, alafu injili kila Sabato inatolewa, kila Jumapili inatolewa. Nataka nikwambie huko huko uliko mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, kama bado umeng'ang'ania makanisa yaliyoacha ukweli, likiwemo kanisa la Waadventista na makanisa menzake ya Jumapili yaliyoanguka, toka mchana. Maana nataka nikwambie hivi, mjumbe wa Mungu anasema kwamba kwenye mafundisho yake kulikuwa na upekee ulioliweka neno lake mioyoni mwao kwa uwezo unaogusa. Kwa hiyo hata mafundisho yetu yanatakiwa yawe na upekee. Angalia mafundisho ya wachungaji wa leo, hayana upekee wowote. Ni mafundisho ambayo yana hila ndani yake, wana lengo la kujitafutia kahela na kuongeza idadi ya washiriki. Mipango au ama plani walizonazo ni kwa lengo la kuongeza washiriki ndani ya kanisa ili sadaka na zaka ziendelee kuongezeka na mishahara yao iendelee kuongezeka. Ndio malengo walionayo. Malengo ya Mungu kwamba watu waache dhambi, watu wakome kutenda dhambi, hayajaliwi. Ndio maana hapa akasema kwamba kwenye mafundisho yake kulikuwa na upekee ulioweka neno lake mioyoni mwao kwa uwezo unaogusa. Leo mtu badala uende ndani ya kanisa ukabarikiwe, unaenda kuendelea kuongezewa laana, kuongezewa mizigo. Yaani badala maandiko yanasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye mizigo ya dhambi nami nitawapumzisha. Badala ukapumzishwe, unaenda kuongezewa mizigo mingine. Badala ukapumzishwe, unaenda kwenda kuongezewa mizigo mingine. Nini maana yake? Nini maana yake? Lazima tutathmini na tujitathmini. Je, tuko sahihi ama tumepungua? Ili kwamba tuweze kufanya matengenezo. Inawabidi watumishi wa Mungu wajifunze njia za utendaji kazi wa Kristo ili walete maneno kutoka kwenye ghala ya maneno yake yanayokabidhi mahitaji ya kiroho ya wale wanaofanya kazi miongoni mwao. Hivyo ndivyo wanavyoweza kutimiza wajibu wao. Roho yule yule aliyekuwa ndani ya Kristo alipokuwa akitoa mafundisho, ambaye Kristo alikuwa akimpokea bila kukoma, ndiye atakuwa chimbuko la maarifa na siri ya uwezo wao wa kuendeleza kazi ya Mwokozi ulimwenguni. Baadhi ya watu wanaofanya kazi kwenye huduma ya Injili wameshindwa kupata mafanikio kwa sababu hawajajitoa kikamilifu katika kazi ya Bwana. Bado wachungaji wengi, japokuwa wamesoma elimu ya theolojia, japokuwa wamesoma elimu ya kina nadharia za kina Plato, za kina Aristotle, bado hakuna mafanikio. Ni kwa sababu hawajajitoa kikamilifu katika kazi ya Bwana. Inawapasa watendakazi kutokuwa na majukumu mengine ya pembeni yatakayowasonga na kuwaweka mbali na kazi ya kuongoza watu kwenda kwa Mwokozi. Mengi yanafahamika kulingana na agizo hili: nendeni kwenye njia kuu na vichochoroni, na muwalazimishe watu waje ili kunyumba yangu ipate kujaa. Luka 14:23. Hebu wachungaji na waufundishe ukweli kwenye familia za watu, wakiwavuta karibu zaidi wale wanaofanya kazi katikati yao, na kwa namna hiyo wanaposhirikiana na Mungu atawavika uwezo wa kiroho. Kristo atawaongoza katika kazi zao, Akiwapatia maneno ya kusema yatakayozama kwa kina katika mioyo ya wasikilizaji wao. Kila mtendakazi amepewa upendeleo wa pekee kusema pamoja na mtendakazi. Kila mtendakazi amepewa upendeleo wa pekee kusema pamoja na Mtume Paulo, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lolote la Mungu. Sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Matendo 20:27, 20 na 21. Nimesoma nafikiri fungu katika sehemu ya 23 nilijaribu kugusia gusia hili fungu. Kwa hiyo wapendwa, inatakiwa tuamke. Kwa tuamke na tuone kwamba tumepungua wapi, tuweze kufanya matengenezo. Tuweze kufanya matengenezo. Anaendelea kusema hivi. Anaendelea kusema hivi. Anasema watu wafundishwe Ukristo wa vitendo. Hii tumeshaizungumzia katika The Sign of the Times March 16, 1882 na Pastoral Ministry ya 192 paragraph ya 3. Hizo ni kurasa. Kwa hiyo tufikie hatua hiyo. Tutakapofikia hiyo hatua, tutakuwa ni watendakazi wenye mafanikio katika kazi ya kuokoa roho za watu. Ujumbe wangu wa mwisho ni huu katika napokuwa nikimalizia kipengele hiki. Ujumbe wangu wa mwisho ni huu. Napokuwa nikimalizia kipengele hiki, toe wito kwa msikilizaji na mtazamaji anayenifuatilia popote pale alipo hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ni Desire of Ages, Desire of Ages, nini Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, kurasa wa sura ya 23, kuna kitu kimezungumzwa. Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 23, kuna kitu hapo ambacho kimezungumzwa. Natamani mpendwa mtazamaji ukisikie vizuri, ili kwamba usije ukasema kwamba sikusikia. Yaani kila kitu tunaweka wazi ili asiwepo wa kusema kwamba hakusikia ujumbe. Ujumbe uliusikia, je, ulichukua hatua gani? Ujumbe uliusikia, je, ulichukua hatua gani? Ni sura ya 23. Sura ya 23 ndipo utayapata maneno haya. Ni sura ya 23 ndipo utayapata maneno haya ambayo nataka niyasome hapa, ili kwamba kila mmoja aweze kuelewa. Lazima ukweli uwekwe wazi, lazima kila kitu kiwekwe wazi, lazima kila jambo liwekwe wazi, maana maandiko yanasema atakapokuja huyo Roho atawafundisha kuishika kweli yote. Kweli yote, sio nusunusu. Kweli yote. Kweli yote, sio nusunusu. Mvumilie kidogo hapa tuipate hii quotation ili kwamba tuweke mambo wazi. Tuweke mambo wazi. Tuweke mambo wazi. Lazima kila kitu kikae, yani kiwekwe wazi, maana upotovu katika kila nyanja umeingia kila sehemu. Sura ya 23 Tumaini la Vizazi Vyote, na kusomea hapa. Anasema hivi, naomba nisome. Kwa kila kizazi historia ya Kristo kujitenga na Yuda zilitangazwa. Historia ya Kristo kujitenga na Yuda zilitangazwa. Wakati watengenezaji wa dini walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa, lakini viongozi wa kanisa hawakukubaliana na nuru hiyo mpya. Hata leo unapopatia nuru hii, hao watenda kazi wenzako, hao wachungaji wenzako, au maaskofu wenzako hawatakubali nuru hii mpya. Watafanya nini? Sasa wakikataa nuru, wewe unatakiwa uchukue hatua gani? Sikiza kile ambacho unatakiwa ukifanye. Anasema hivi, na hao waliokuwa na nuru hiyo walipaswa kutafuta watu wanaokubaliana na ukweli huo. Siku zetu hizi ni watu wachache tu baina ya wafuasi watengenezaji wa kanisa, yani reformers. Katika nyakati zetu hizi ni watu wachache tu Ambao wanaitwa reformers, yani watengenezaji wa kanisa, na ni wachache. Husikia sauti ya Mungu na kuwa tayari kukubaliana na neno linalohubiriwa. Kila mara wale wanaofuata hatua za watengenezaji hulazimishwa kutengana na makanisa yao. Wewe ukitaka kuwa mtengenezaji wa dini, ukitaka kurekebisha mambo, itakubidi utengane na makanisa uliyoyazoea, hayo ya Waadventista kwa jina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Anasema hivi, kila mara wale wanaofuata hatua za watengenezaji hulazimishwa kutengana na makanisa yao ili waweze kuhubiri neno la Mungu. Wengi hutoka na kutengana na makanisa ya baba zao ili wapate kumtii Mungu. Kwa hiyo ili uweze kumtii Mungu lazima utengane na makanisa ya baba zako. Makanisa ya kanisa ambalo umelizoea, sijui ni kanisa, madhehebu unayojua wewe, nafikiri ni mengi, ni mengi, ni mengi. Uje tuseme ukweli. Hapa hatutangazi dhehebu, tunatangaza ukweli wa leo. Ukweli wa leo. Ukweli wa leo na ukweli wa sasa ambao makanisa mengi yameuacha na yamegeukia katika mafundisho yaliyochanganyika na ukweli pamoja na uongo. Ukweli na uongo vikiwa vimechanganyikana pamoja, na hivyo kugundua ukweli ni upi inakuwa ni shida. Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la Waadventista na miongoni mwa makanisa yaliyoanguka. Kabla ya mapigo kumwagwa, watendakazi na watu wataitwa kutoka katika makanisa haya, katika makanisa hayo ya Waadventista kwa jina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka, na watausikia ukweli. Karibu, huu ni ukweli umeletewa, karibu usikie na uendelee kusikia kweli nyingi zaidi, hasa kwa habari ya kweli za thamani za ukombozi, sayansi ya ukombozi. Na sio kwamba tutajifunza hapa duniani tu, hata na mbinguni pia tutajifunza matengenezo katika mfumo wa kanisa. Na leo tulikuwa sehemu ya 24. Nipende ni kukukaribisha katika kipindi kingine, lakini pia napokwenda kuhitimisha usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Unapolike ujumbe unaonyesha kwamba ujumbe umependezwa nao na umeguswa kusikiliza ujumbe huo. Lakini pia unaposhare unafanya ujumbe huu usambae kwa kasi sehemu mbalimbali katika mtandao ya Facebook, katika mtandao mingi. Ujumbe huu utakapo ushare kwa wenzako utasambaa. Lakini pia unapo subscribe unakuwa mwanafamilia mpendwa wa channel hii ya Kanisa Saa 11. Kwa hiyo video yote ambayo itatolewa huko katika mitandao ya kijamii utaipata kwa muda sahihi na wakati sahihi. Bwana akubariki sana. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kuhitimisha somo hili. Nafikiri katika somo hili hapa ni kipengele tu, masomo yanaendelea. Tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kipindi hiki mpaka tunapohitimisha masaa, jina lako liweze kutukuzwa. Asante kwa kuwa umetusaidia, tumejifunza mambo haya ili kwamba tuweze kubadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha yetu ya kiroho. Tubariki, tutakase, utubadilishe tabia zetu na mienendo yetu ili tuweze kufanana na wewe. Maana tumejifunza kwamba ili tuwe na mafanikio katika kazi zetu za Injili, lazima tukaribie katika kiti chako cha rehema kwa ujasiri, tukiomba rehema na nguvu zako ili tuweze kupata mafanikio makubwa sana. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Tunaamini Yesu utatenda, kwani tumeomba na kuamini kwamba utatubariki, utatusaidia pale ambapo tutakuwa dhaifu, utatutia nguvu. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.